Sasa hivi huu mswada wa sheria unaenda tu kutengeneza sheria, hauendi kutengeneza vitita kwamba package. Sasa hivi tunaenda kutengeneza tu sheria ya kwamba kila mwananchi anatakiwa awe na bima ya afya. Na hii bima ya afya tunayotaka sisi sio ya kwenda kufunga watu kwamba wewe sasa hivi huna bima ya afya tunakufunga au tunakukamata. Ni sheria ambayo tunaenda kumuelewesha kwanza mwananchi, anaielewa, halafu yeye mwenyewe aweze kuona kwamba kuna ulazima, anatakiwa, ana wajibu wa kuwa na bima ya afya ili kulinda afya yake na kulinda uhai wake. Sasa baada ya hii sheria kuwa imetungwa na ikapitishwa, kitakachokuwa kinafuata sasa, mifuko yetu ya bima ya afya ya binafsi na isipokuwa ya binafsi ambayo itakuwa inaratibiwa au inakuwa regulated na TIRA. TIRA ni mamlaka ambayo inaratibu bima zote. Sasa mwanzoni haikuwa na kipengele cha kuratibu mifuko ya bima ya afya, ilikuwa inaratibu mifuko mingine ya bima, mfano ya magari na mingine. Kwenye hii sheria TIRA inaenda kupewa jukumu la kuratibu pia hiyo mifuko. Sasa hizi sasa bima hii mifuko yetu including NHIF na zingine za binafsi zitaenda sasa kuja na package ambayo tayari sasa kutakuwa na minimum kwanza package ambayo sisi tumeita standard package, kwa sababu haitakuwa kwamba ni minimum, itakuwa imekava vitu vya msingi vya huduma ambavyo mwananchi anatakiwa vipate kuanzia ngazi ya zahanati mpaka hospitali ya taifa. Sasa hiyo ni haki ya kila mtu, lazima apate kwenye mfuko wowote. Lakini kama mtu atahitaji kwenda nchi za nje kutibiwa, kutakuwa pia na special package ya ziada ambayo sasa itakuwa ni special kwa watu ambao watakuwa wanahitaji kupata hizo huduma za kwenda nje. Lakini ya msingi ambao wananchi wengi wanahitaji, ambao Watanzania wengi ndio wanahitaji zaidi ya asilimia 95, wataweza kuipata kwa kupata huduma zote kuanzia ngazi ya zahanati mpaka ngazi ya taifa. Lakini kilazimika kwenda nje pia kutakuwa sasa na kitita maalum pia kwa ajili ya watu wa namna hiyo. Utaratibu utakaotumika kupata hizi huduma, kama nilivyosema kwamba sheria hii inaenda kumuomba kila mwananchi aweze kuwa na bima ya afya. Sasa utaratibu kama ambao tumewasilisha katika mawasilisho pale, kwanza kuna watumishi wa sekta ambao ni kama sisi ambao tumeajiriwa kwenye serikali. Wale wanakuwa wanachangia kupitia mishahara yao kama tunavyofanya sasa hivi, hautabadilika. Huu utaendelea kama ulivyo sasa hivi. Lakini kuna makundi mfano ambao katika sekta ya private, sekta ambayo ni ya binafsi, mwajiri wao atachangia pasenti fulani na yeye kwenye mshahara wake atachangia pasenti fulani. Lakini kuna kundi la wananchi ambao hawana ajira yoyote. Hawa sasa ndio wako wengi pia. Hawa sasa wenye uwezo, niseme wenye uwezo watatakiwa sasa kuchangia kila mwezi, kila mwaka. Kila mwaka atachangia shilingi 340,000, ambapo atahudumiwa yeye aliyechangia na watu wengine watano. Kwa hiyo wote watakuwa sita. Kwa hiyo hiyo 340,000 itakuwa imebeba mzigo wa kuhudumia watu sita, ambao sisi tunaona kwa kweli itakuwa ni swala rafiki kwa wananchi wengi. Lakini tunge encourage huo utaratibu wa 340,000. Lakini kama kuna mtu bado anaishi kama bachelor, hana watu sita, pia atajiunga kama individual kwa kulipia 84,000 kwa mwaka. Kwa hiyo na hii ni hela sio nyingi sana ukibreki kwa mwezi. Kwa huo ndio utaratibu utakaotumika. Lakini kwa wale ambao hawatakuwa na uwezo kabisa, bado serikali yetu itaweka utaratibu wa kuwatambua na wenyewe watapewa kadi maalum baada ya kutambuliwa na wataweza kupata hizi huduma. Lakini katika kuwafanya wananchi wawe na wajibu wa kila mmoja kupata hii bima ya afya, kuna huduma tumezifungamanisha kwamba mtu mfano akitaka kwenda passport atawajibika kuhakikisha kwamba pia anakuwa na bima ya afya. Akitaka kwenda kupata leseni ya gari ni vizuri pia akawa na bima ya afya. Hii ni kuhakikisha kwamba mwananchi aweze kuwa pata haki yake ya kuishi, kwa sababu usipoweza kuwa na afya njema huwezi kuishi, na hivyo hata huwezi kuwa na kudrive hata gari, huwezi ukaendesha gari, huwezi hata kusafiri kwenda nje. Kwa hiyo sisi wananchi tunawaomba sana waithamini afya yao, wathamini uhai wao, ndio kitu cha kwanza. Na kwa namna hiyo sasa, kwa wale ambao hawatakuwa na uwezo kabisa, tutaweka utaratibu huo pia wa kuhakikisha kwamba serikali inawapa Kadi maalum baada ya kuwatambua ili waweze kupata hizo huduma zingine ambazo zimefungamanishwa na pia na bima ya afya wataweza kuipata.